Hujambo popote pale ulipo, natuma buheri wa afya. Karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Na hii leo basi, ikiwa ni wiki mpya, tunasema happy new week to you wherever you are, tunapomshukuru Mungu maana ametulinda wikendi nzima, amekuwa pamoja nasi, amekuwa kimbilio letu, na hivyo basi na sababu zote za kumwambia Bwana asante. Yaani sote kwa pamoja tuna sababu zote za kumwambia Bwana asante. Karibu kwenye himizo letu hii leo. Nikikumbuka wakati uliopita tulikuwa naongea kuhusiana na wakati ambapo unafika mahala ambapo unatoboa siri, kuna kitu ambacho unasema kitu fulani tu unasema kwa pasipo kukusudia mabaya. Umesema tu ukiwa unaongea tu, unasema kimzaha, maybe unasema kama mchezo tu, kama jokes, lakini mwishowe inakuja kuleta shida. Na tukawa naulizana pale, ni watu wangapi ambao wamefika mahala ambapo unapata kwamba wamevunja ndoa, wamefika mahali wamesababisha maafa, na kisa na maana ni kwa sababu alikuwa anaongea tu maneno ya utani, alikuwa anaongea maneno kama jokes tu, lakini mwishowe kagundua kwamba alifanya mzaha, kumbe amevunja ndoa, kumbe ameleta maafa na kadhalika. Mungu akusaidie kwamba unaposema lolote, unapofika mahala ambapo unatamka tu, unafungua kinywa chako, usiongee ovyo ovyo tu uje ukaleta shida baadaye. Lakini vema katika kila jambo unalolitenda tupate kulisema na kusema kwa hekima ambayo Mungu anatupa, la sivyo tajipata tumesababisha maafa ambayo hatukutarajia. Naam, niruhusu basi tuendelee pale, mpendwa msikilizaji. Of course hayo tulijifunza last week, na kama basi ulipitwa na lolote, kama ulipitwa na ujumbe wetu huo, mpendwa mtazamaji, ni vema uende pale kwenye mtandao wetu wa YouTube, tafuta tu YouTube pale, YouTube page yetu, ukitafuta Victor Mandala Himizo, kisha enda kwenye YouTube search tu Victor Mandala Himizo, utapata ujumbe wetu pale, na moja kwa moja make sure umesubscribe pale, click notification bell, copy the link and share, na weke comment yako pale, na Bwana akutende wema. Kwa hivyo hakikisha kwamba umesubscribe pale, na kwa yule ambaye amejiunga nasi, chini hapa kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na weke comment yako pale, na Bwana akutende wema. Naam, na zaidi kwa wale ambao wamejiunga nasi for the first time, nambari ya simu ya kutumia kuweza kuwasiliana nasi, unaweza semezana nasi moja kwa moja ni 0722 24 39 49. Nambari ya simu ambayo inaweza kuwasiliana nasi moja kwa moja ni 0722 24 39 49. Hiyo pia ndio nambari unaweza tumia kwa wale ambao wangependa kusupport ministry hii, ungependa kutoa sadaka yako pale, itakuwa vema zaidi. Narudia tena 0722 24 39 49, 0722 24 39 49. Bwana akutende wema tunapozidi kwa pamoja, na niruhusu basi tuweze kuendelea, tuendeleze. Nilikuahidi juma lililopita kwamba tutapata kuendelea, kwa hivyo ningependa tuendelee pale ambapo tuliachia wakati uliopita, na tuendeleze kitabu cha Mathayo sura yake ya 26, Matthew chapter 26 kuanzia mstari wake, atasoma Matthew 26 kuanzia mstari wake wa 10, mstari wake na mstari wa 47 hadi mstari wa 50, verse 47 to verse 50. Kwambia kwamba juma lililopita sijui kulikuwaje kwamba mistari ilikuwa ni mitatu mitatu tu kila siku. Kwa hivyo mambo ni matatu, hata leo mistari mitatu tu. Kwa hivyo niruhusu tusome pale kwa pamoja Matthew chapter 26 verse 47 to verse 50. Maandiko yanasemaje? 47 to 50. Biblia inasema kwamba basi alipokuwa katika kusema, tazama, Yuda mmoja wa wale thenashara akaja, na pamoja naye kundi kubwa wenye panga na marungu, wametoka kwa wakuu wa makuhani na wazee wa watu. Na yule mwenye kumsaliti alikuwa amewapa ishara akisema, nitakayembusu huyo ndiye mkamateni. Mstari 49, mara akamwendea Yesu akasema, salamu Rabii, akambusu. Baba Mungu, tunasema asante kwa kuwa wewe ni mwema, wewe ni Mungu mwaminifu na uweza yote. Baba, najiachilia kwako Mungu, kapate kushika usukani, ukanene pamoja nasi, napungua ili uzidi kuongezeka, maana ni wewe tu. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amen, amen. Naam. Katika andiko hili ambalo tumesoma ni wakati yule Yuda Iskarioti alifika mahali akitaka kumsaliti yule ambaye ni Yesu Kristo.
Na alipotaka kumsaliti akaenda wakabagain, wakaagree, na akatoa zile hela ambazo walitoa, zile shekeli 30, na akawa basi ako sawa, yeye ameshalipwa, imebaki upande wake tu kusaliti. Na aliposaliti ikafika wakati, of course tulielezana wakati uliopita, tukapata kujua kwamba wakati ambapo unafika anasema kwamba mimi wacha nisaliti, wacha nifanye hivi na vile, na ikawa kwamba wakati aliposaliti akapewa zile fedha, akifikiria hela alifikiria, na mwishowe hata baada ya kupewa hizo hela akajaribu kuwarudishia. Wakati aliona kimemumania Yesu, akaona hapana, akamsikilia uchungu, na alipomsikilia uchungu, na ikawa kwamba anataka kurudisha pesa ili wale jamaa wasifanye kile ambacho walikuwa wafanye na Yesu, lakini wakamwambia deal ni deal, imeisha. Ikafika wakati ambapo Judas Iskarioti akawa na uchungu zaidi. Lakini unajua vile ambavyo ilifanyika pale mbeleni, pale ambapo tumesoma, Judas alimsaliti vipi Yesu? Alisema kwamba yule nitakayembusu, yani yule ambaye nitakayemkumbatia, yule ambaye nitakaye kumsalimia kwa furaha, huyo ndiye. Na nikawa na tafakari hivi, wakati mwingine unajua huyu ni Yesu ambaye alienda akambusu. Kumbe ishara ya kumbusu ilikuwa ni kwamba wajue ni yeye, ndiposa wamtie mbaroni, ndiposa basi wamshughulikie vile ambavyo walitaka kumshughulikia. Na alitumia ishara ya kumbusu. Na nikawa na tafakari hivi, si wote ambao wanafika mahali wanakuja wanatubusu eti wanatupenda. Sio watu wote ambao wanakuja ni kana kwamba wako upande wako, wanakuja pale wakikufurahia, wakikuchangamkia. Si wote wanaofanya hivyo ni marafiki zako eti wanakupenda. Si wote ambao wanafika mahala ambapo they are so concerned with your issues, wanakuja wanasema umepitia yapi au ilikuwaje, biashara ikoaje na kadhalika. Yaani wanajifanya kujulia hali, kumbe sio wote wanaojifanya kujulia hali kwamba ni marafiki. Sio wote ambao wamefika mahali wanakusaidia na vitu, wanakuja wanasema wacha tukusaidie tufanye hivi na vile. Si wote wanaofanya hivyo wanakusaidia wakati una msiba, wanakusaidia wakati ambapo unapitia jambo fulani. Si wote wanakupenda. Si wote ambao wamekuja kuona mtoto wako, umepata katoto kadogo, watu wanakuja hapa wanasema oh yeah, wanakuja ni kama wanafurahia huyo mtoto. Si wote unaona ni kama wanafurahia wanakupenda. Wengine wao wamekuja ndio wachukue labda nywele ya mtoto, wachukue nguo ya mtoto, wachukue waende wafanyie mazinga umbwe za kwao. Wengine ni wachawi, wengine wamekuja kufanya mausaliti za kwao. So usidhanie kwamba yule mtu ambaye anakupigia simu sana, unaona huyu ndio unipigia simu sana, huyu ndio rafiki. Sio wote. Unaweza dhani rafiki, kumbe anataka kujua movement zako, unaendaje, unafanyaje, ndiposa naye afanye ya kwake mazinga umbwe, akukaunte mara moja. Unajua kuna mtu mmoja alikuwa anaelezea vile ambavyo alikuwa anataka kufungua biashara fulani na akapata, kuna rafiki walikuwa wanapendana sana. So akiwa anapendana hivyo akaenda anamwelezea, unajua biashara yangu hivi na vile na kadhalika, napanga kufungua hivi, nataka kujenga hivi, nataka kujipanga mahali fulani. Na alipokuwa akimwambia, kabla yeye afungue mwenye anasema kuhusiana na biashara yake, yule rafiki yake akaanzia the same katika locality the same, pale ambapo walikuwa anapanga kufungua, yeye akafungua pale. In short ni kwamba hata yeye akirudi kufungua itaonekana yeye ndiye amekopi, kumbe yeye ndio originator, yeye ndio origin, yeye ndio original wa hiyo biashara, hiyo idea, lakini kuna mwenzake ameiba. Si wote wanaokuuliza na kujifanya wako concerned wana nia nzuri, wengine wao ni mahasidi tu, wengine wao ni maspies wametumwa na shetani. Ni vema uwe makini sana, la sivyo utaingia kwa traps zao. Wanasema maneno, unajua hata kwa mambo ya uchumba. Nakumbuka marehemu Angela Chibalonza akasema wakati mmoja akitoa ushuhuda wa kwake, akisema kwamba alikuwa na mchumba, wakawa wanapanga, wamefika siku za kutaka kuoana, mambo imeendelea vizuri, mipango imeendelea vizuri, siri zake akawa anaambia rafiki yake. Rafiki yake akafika mahali hakuelewa kwa nini, akawa anaanza kumwambia ubaya kuhusu mchumba wake, anamwambia unajua huyu ako hivi, ako hivi. Kwa hivyo akaanza kuwa na mashaka. Unajua kuwa na mashaka unashindwa, vile huyu ananiambia ama anafanya mistake. Na katika kule kumwambia akafika mahali siku moja akajipata anamtafuta huyo ndugu hapatikani. Anatafuta, anashindwa huyu ndugu alipotelea wapi. Kwenda kumpata akampata, kumbe huyo ndugu anapanga harusi na huyu rafiki yake. Yaani rafiki yake alimuonyesha kwamba huyu ndugu ni mbaya, na akaenda kwa huyu ndugu. Nafikiria pia alipoenda kwa huyu ndugu akamuonyesha huyu mwanadada ni mbaya. Kwa hivyo akawagonganisha in a way. Kumbe alikuwa anatafuta through pass iwe ni yeye wa kuolewa. Alikuwa na wivu akiona kwamba mbona huyu anaolewa na mimi nabaki.
Kwa hivyo huyu anamwambia siri zake, ana open roho yake, akimwambia kwamba unajua tunapanga hivi, leo amenibaia birthday present hivi na hivi. Unamwambia hivyo, kumbe naye anasikia vibaya. Usitoboe siri zako kwa watu wote tu. Mungu akusaidia, akupe hekima kwamba sio wote wanaokubusu, sio wote wanaokuhug, sio wote wanaotuma support yao wakati uko katika uhitaji. Sio wote wanaofanya hivyo kwamba wanakupenda. Wengine wao ni mahasidi, wengine wao wana nia mbaya na wewe. Kwa hivyo kuwa makini sana, maana wakati mwingine watakuja wamevalia ngozi ya kondoo, ndani ni mbwa mwitu, wanakupangia mabaya, nia yao si nzuri. Mungu akusaidie ukapata kuwajua ni watu aina gani, ujiepushe nao. Bwana akutende wema pote pale ulipo, na nazidi kuambia kwamba sio wote walio karibu nawe, sio wote mnaofanya kazi nao, sio wote mnaoomba pamoja, sio wote ambao mnafanya vitu mnaenda chama pamoja eti kwamba wanakupenda. Wengine wao nia yao si nzuri. Bwana akufungue macho ya kiroho ili uweze kuwajua, ujiepushe nao, la sivyo utajipata. Unajua kuna vitu vinajulikana kama, kuna kitu tunajua kama kifo cha mapema, premature death. May that be your portion. But usipokuwa makini, then hapo ndipo wengine wao wanataka kupeleka, wengine wanataka upate talaka, wengine wanataka usifanikiwe maishani. Mungu akuepushe mapema. Funguka macho mapema ukapate kujua ni wa aina gani, ujiepushe nao. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuonane tena hapo kesho tukiendelea zaidi na zaidi kwenye himizo letu asubuhi ya leo. Ni wapo umejiunga nasi, ni vema wakati umewadia tuweze kutoa sadaka zetu. Kwa hivyo enenda kwa simu yako, enenda kwa simu yako tuweze kutoa pale sadaka zetu, maana Biblia inasemaje? Ibada haijakamilika pasipo matoleo. Kwa hivyo kile Mungu amekubariki nacho tuweze kutoa pale, na Mungu atakutenda wema, ambapo nambari ambayo unatumia kwa ajili ya kutoa sadaka yako ni 0722 24 39 49. Nambari ya simu ni 0722 24 39 49. Nenda pale kwa simu yako, na pia kama uko pale unahitaji la maombi, kuna jambo ambalo ungependa tuombe kwa pamoja, nambari ya simu ya kutumia ndio hiyo hiyo tu. Unaweza tuma pale hitaji lako la maombi, iwe ni kwa WhatsApp, SMS na kadhalika. Tuma tu pale hitaji lako la maombi, tutaomba kwa pamoja, ama unaweza piga simu, nitakuwa vema zaidi. Nambari ndio hiyo 0722 24 39 49, 0722 24 39 49 ndio nambari pale, na Bwana akutende wema. Na usiondoke hapa kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link hapa juu and share, na weke comment yako pale chini, na uclick notification bell ambayo iko pale, na Mungu akutende wema. Mie ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuendelee zaidi hapo kesho tukisemezana kwa kirefu zaidi. Subscribe, God bless you, na nikumbushe, sio wote wanaosonga karibu nawe, au ukipenda, sio wote wanaokubusu wanakupenda. Wengine wao ni wasaliti, wana nia mbaya tu, ni mahasidi. Bwana atuepushe nao, akufungue macho ya kiroho uweze kutambua mapema. Amen. Shalom, tuonane kesho pana majaliwa. Subscribe. Bye bye.